Wasee, ukweli wa mambo ni kwamba Ruto amefika mwisho, na mimi niliwaambia na ninawaambia tena, Raila Odinga wacha hata kusaidia William Ruto, Raila Odinga hawezi jisaidia, na kama Raila Odinga anaweza saidia William Ruto, kwa nini yeye mwenyewe hakujisaidia 2007 akuwe president na anasema alishinda? Instead ya kukwamilia ya kwamba mimi nilishinda, nataka ushindi wangu, jamaa alienda kwa Government of National Unity, na haikukaa sana, mkasikia anaanza kulia nusu mkate na kudharauliwa na provincial commissioners. 2017 akadanganya hawa watu wengine kina Mudavadi, Wetangula, kina Kalonzo. 2013 akakuja akawadanganya tukijinga kijinga, haikukaa long, mkasikia tena Raila Odinga anafanya nini? Analia. Ndio ule ameenda ametafuta Jimmy Wanjigi, amechukua Uhuru Kenyatta, wamekaa chini. Tukakuja 2017. Wajaluo, ndugu zangu, mimi nataka niwaambie, huyu ni Raila Odinga mmoja mwenye alikuwa anawaambia hakuna kitu anaweza ongea kama server haijafunguliwa. Server iliwahi funguliwa? Hakuna. Huyu ni ule Raila Odinga alikuwa anawaambia hawezi ongea kama watu wenye waliumia kwa maandamano, sijui watu wenye waliuawa hawajalipwa, hawajakuwa compensated. Walikuwa compensated mpaka leo? Watu walikufa 2007, watu walikufa 2013, hawajawahi lipwa, hawajawahi kuwa compensated, na hakuna mwenye ashaishikwa na akapelekwa jela akafungwa kwa sababu ya mtu fulani. Kama mtoto innocent mwenye aliuawa kwa mikono ya mama yake, alikuwa anaitwa Baby Pendo. Raila hakuwahi shikwa na utu ya kupigania huyo mtoto apate haki. Ndugu zangu Wajaluo, mimi nataka niwaambie ukweli. Ingekuwa Raila anawapenda, acha hata kupenda Kenya, nyinyi Wajaluo kama watu wake, wale watu wenye walikufa wakati ingine 2013, sijui 2017, Raila akitoka USA akirudi, ilikuwa inaitwa Baba While You Are Away, wakafufuka leo hii wapate Raila Odinga mwenye aliwachukua akawapeleka kwa streets, watoto wao wakauliwa, mabibi zao wakabaki wajane, watoto wakabaki mayatima. Alisalimiana na Uhuru Kenyatta, wakatengeneza serikali yenye inaitwa Handshake Administration. Wanaweza kufa tena na heart attack. Juu haezi amini, tulikufa tukipigania haki na ukweli, mapinduzi, uongozi bora, ufisadi. Alafu huyu mtu tumekufa, tuko kwa kaburi, ashaenda ametafuta mwenye alituua, amekaa na yeye chini, ati wanaongea ati handshake ilileta amani. Handshake yenye mnasikia ilileta amani, mgala muue, lakini haki yake mpe. Kama si Miguna Miguna, Raila Odinga hangewahi apishwa kama the people's president. Kama si Miguna Miguna, Raila Odinga hangewahi enda Uhuru Park kuambia Uhuru Kenyatta, leo mimi ninajiapisha kwa sababu nilishinda. Raila ni muoga mbaya sana. Na Wajaluo, kitu moja mnafaa mjue, 2007 Raila hakuwa anataka kukuwa president. 2013 Raila hakuwa anataka kuwa president. 2017 Raila hakuwa anataka kukuwa president. 2022 ndo Wajaluo wote mumekuja kugundua kumbe huyu jamaa alikuanga kwa biashara. Wajaluo, watoto wenyu walikufa wengi sana, mnajua uchungu ya askari kuua mtoto. Wajaluo, watoto wenyu waliumia wengi sana, mnajua uchungu ya askari kupiga watu kiholela. Wajaluo, sisi ni watu wenye tulikuwa tumejitolea kwa hali na mali, tunaacha vitu zetu, tunaenda kwa barabara kupigania uongozi bora. Leo hii hatuwezi kaa kwa meza na tusupport uongozi mbaya, hatuwezi kaa kwa meza na tusupport ufisadi, hatuwezi kaa kwa meza na tusherekee nchi ikienda vibaya kwa sababu mtu mmoja mwenye hakuwahi kutaka kukuwa president anasema tusupport huyu jamaa kwa sababu hawa watu walikataa kutufuata. Hatukukataa kufuata Raila Odinga, tulikataa siasa ya utapeli, tulikataa siasa ya ukora, tulikataa siasa ya uongo, na tulikataa siasa ya mtu mwenye hapendi nchi, anapenda tumbo yake na mfuko yake. Masaa ni masaa ya kuambiana ukweli. Ndugu zangu Wajaluo, Kisumu, mshaisikia Raila akiongelelea kuhusu ufisadi ama uongozi mbaya? Siaya ama Homa Bay? Na hizo kaunti pesa haziibwi huko, Pesa zinaibwa, lakini as long as unaiba na unapatia Raila Odinga share yake na unapatia Ida Odinga share yake, wewe si mwizi, wewe ndo unatumia devolution vizuri. Devolution ni akikusaidia ukakuwa gavana kupitia chama yake ya ODM na uwe unaiba na unampatia wewe, hata Ethics and Anti-Corruption Commission haiwezi kukukujia. Lakini angalieni wenye walikataa kulisha Raila Odinga kama Okoth Obado. Angalieni wenye walikataa wakasema, wewe ni mtu mmoja, hatuwezi chukua pesa yenye nafaa kupatia watu barabara, hospitali, maji, ati tukuje tukuletee wewe ndio tuonekane sisi ni watu wazuri. Wajaluo, tumekuwa na hii ODM kuanzia 2005 mpaka leo 2025. Hizo ni miaka ngapi? 20. Imetusaidia na nini? Kuna hospitali yoyote mshaiongezwa? Ama ni mtu anakuja anawaongezea Panadol anasema yeye ni president? Kuna barabara yote mshaipata mnaweza sema hapa palikuwa pabaya, hapa pakukuwa na daraja, hapa pakukuwa na zingi? Kuna mpaka mashule zimejengwa na Safaricom Foundation, lakini Raila ndiye alifanya nini? Raila ndiye alileta devolution. Ndugu zangu Wajaluo, ile siku tutakuja kupata maendeleo, ile siku tutakuja kuendelea kama Wajaluo, ile siku mtu atakuja na apende Siaya venye watu wanapenda Murang'a, ama apende wapi Migori venye kuna watu wanapenda Machakos, ama mtu apende kwetu venye kuna watu wanapenda Nakuru ama Eldoret. Ni siku yenye mtajua siasa ya chama haisaidii. Siasa ya kuabudu mtu mmoja kana kwamba yeye ni Mungu haisaidii. Siasa ya kukosa kujua shida ya binadamu na kufuata mtu mwenye. Raila aishi ushago, Raila anaishi Nairobi. Boma ya Raila iko Runda, sijui Karen. Bedroom yake iko Karen. Ushago akienda ni mtu anaendaga kuangalia ng'ombe zake, shamba yake, kaburi ya baba yake, kaburi ya mtoto wake. Hakujangi huko kuangalia Wajaluo wako aje, Wajaluo wanaendelea aje, ni shida gani na lakini huku Nairobi akiongozwa na matapeli wenzake kina Opiyo Wandayi na kina Mbadi, Raila anadanganywa venye yeye ndiye ameshika siasa ya Luo Nyanza. Raila ako na kura moja kama mimi, kama wewe na kama ule shosho mwenye anateseka tu pale kwa soko, mwenye hata alishindwa kupeleka watoto wake wapi shule. Wajaluo, itaenda kukua jambo la aibu. 2013 tungeshikana na majamii zingine zilitushikilia, Raila akaachilia ikaenda. 2017 jamaa akadanganya jamii zingine zikamshikilia, akauza kwa handshake. 2022 mpaka Martha Karua akajitolea, Kalonzo Musyoka akajitolea, watu walijitolea, Wamasai, Wakisii, Wakamba, aki Wakamba, Mungu awabariki, mkashikilia Raila Odinga na roho moja. Ameacha Kalonzo Musyoka, akaacha kina nani. Saa hii jamaa ako busy anaongea kuhusu dialogue. Dialogue na watoto walikufa. Raila Odinga, sisi si watapeli kama wewe. Ati kina Rex Masai wakufe, kina Boniface Kariuki wakufe, kina Albert Ojwang wakufe, alafu sasa sisi tuende kwa mkutano ya kuongea juu Raila, the dean, the merchant of impunity ameita dialogue. Dialogue na dialogue na nani? Chukua Ida Odinga, Raila Odinga Junior, chukua watoto, enda ukae na wao chini na uchukue pia hata Ruto na watu wako wa ODM, kaeni chini muongee. Raila, ni nini unataka kuongea? Si muliongea wakati wa NADCO? Si muliongea wakati wa NADCO? Ukaacha ukipigisha Kalonzo Musyoka PE. Wewe ukaenda ushatengeneza mpaka government, ushatoa ministers huku nayo umedanganya Kalonzo venye hiyo deal haiwezekani, kumbe script unauzia Kalonzo ni fake. Wewe ushapigania tumbo yako na mfuko yako. So story ya dialogue usikuje kutuambia Raila. Saa hii tunaongea kuna watu walikufa Saba Saba, wengine wanazikwa leo, wengine watazikwa next week. Tuna dialogue, tunasema Raila, sisi hatutaki dialogue. Kenye tulikuwa tunataka ni Ruto aende, na wewe you are Ruto's advisor, you are the current deputy president of Kenya. So malizeni muende juu 2027 hakuna escape route. Na we know Ruto as a master manipulator, but anaweza kukumanipulate wewe Raila Odinga na Wajaluo wachache hawafiki hata half a million, but for the first time mtakuja kujua Shida ya Mjaluo ndo shida ya Mkikuyu, ndo shida ya Mkamba, ndo shida ya Mkalenjin, ndo shida ya Mluhya, Mkisii, Mmasai, Mpokot, Mturukana, Mswahili, Msomali, wote. Wanasiasa hawawezi tubebea akili. Saa zile sisi tunalia bei ya petroli, mtu naye anaongeza bei ya petroli ndiye apate pesa ya kuniconfuse wakati wa elections. Watu si wajinga. Raila Odinga, wewe ni tapeli. Na hiyo dialogue yenye unaitisha, chukua bibi yako na watoto wako, mwende mkae chini na William Ruto, mu dialogue. Sisi wa Kenya hatutaki dialogue na watu wetu waliuawa, hatutaki.